Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, hakuna ndoa yenye haina kukosana. Hakuna ndoa yenye haina kukosana. Nyinyi watu wa two term, kazi yenu ni kuweka macho kwa hii yetu hii Linda Mwananchi yetu hii. Tafadhali pangeni nyumba yenu, wachaneni na hii yetu. Na kama hutaki Sifuna, wewe kosa kumtaka, sisi tunamtaka. Mimi chenye najua ni kitu kimoja, Mjaluo, Mluhya, Mkisii wanapiga kura kwa debe moja. Sisi tumekubali na tumesema kama ndugu yetu Sifuna amekubali na amekubali, akajipiga kifua, akaona ametosha kuwa hapo mbele, tuko ready kumsupport. Mr. Speaker, nataka kuambia Rigathi Gachagua kitu moja. Rigathi Gachagua, nitarudia kukuambia, nilikuwa nakupenda sana, lakini Gachagua, ukitaka kuanza kuona kana kwamba Wajaluo ni watu wajinga hii Kenya, tutakuambia hii Kenya bila Wajaluo haiwezi kalika. Hii Kenya wenye wanarani hii Kenya ni Wajaluo, wasomi hii Kenya ni Wajaluo, mainjinia hii Kenya ni Wajaluo, lawyers hii Kenya ni Wajaluo. Number one clever, watu werevu hii Kenya ni Wajaluo. So wacha kupanga watu. Wewe kama umeona kuna Wakikuyu wachache wenye unapanga, panga hao Wakikuyu, na si Wakikuyu wote unapanga. So Mr. Rigathi Gachagua, learn to respect Luos. Learn to respect Luos. Rigathi Gachagua, tunakuogopa lakini tunakuheshimu, lakini hatukuogopi. Sisi hatukuogopi. Sisi Wajaluo ndio vichwa ngumu hii Kenya hii. Hata Ruto mwenyewe anajua na deal na kina nani. Ndio maana hata saa hizi Ruto akisikia ati Sifuna ndiye anaenda kukaa naye kwa president, anaogopa kwa sababu anajua kuna backup ya Wajaluo. So Mr. Rigathi Gachagua, wewe endelea kupanga Wakikuyu, sisi wachana sisi tutajua vile tutapanga Ruto 2027. Asante sana Mr. Speaker.
Thank you.